Bado tupo katika maonyesho ya 46 ya biashara maarufu kama Sabasaba ambayo yamekwenda na kauli mbiu isemayo Tanzania mahali sahihi kwa uwekezaji na biashara. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa taasisi ambazo zimejitokeza hapa kushiriki katika maonyesho haya, na hawa hapa ni baadhi ya washiriki ambao wamekuja hapa kuonyesha biashara, tafiti na miradi mbalimbali. Twende wote tukawatazame na kujua mengi yaliyojiri katika maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba.
Kwa upande wa wakala wa bima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuja na huduma za bima ya maisha kama tunavyoona hapa. Tuna Credit Life Assurance, tuna Flex Life Assurance, tuna Group Life Assurance, tuna Group Endowment, tuna Hekima Life Cover, tuna Malengo Life Assurance, tuna Super Education Provider, Super Life Education Provider. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa General Insurance au tunaita bima za kawaida, tuna bima ya moto, tuna bima ya magari, tuna bima ya usafiri na nyinginezo.
Naitwa Rose Mtei, ni afisa uhusiano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitengo cha Jumuiya ya Wahitimu. Tuko hapa katika maonyesho yetu ya 46 tukijaribu kukutanisha chuo na wahitimu wake. Lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi za wahitimu wetu, wako wapi, wanafanya nini, na kama wako tayari kukisaidia chuo basi watafika hapa, watajisajili kwenye poto. Mbali na kwamba ya kujisajili, wanaweza wakakutana na wenzao ambao wako hapa, wakasalimiana, wakabadilishana mawili matatu na
Kwa majina naitwa Catherine Gerald Ishoni, natokea idara ya machapisho katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi hasa tunashughulika na kuchapa machapisho mbalimbali ya chuo kikuu. Tunachapa almanaki, tunachapa hizi kalenda, prospectus pamoja na vitabu mbalimbali. Vitabu vyetu vingi wameandika wa maprofesa pamoja na madokta pale chuo kikuu, na vichache vimeandikwa na watu wa nje ya chuo kikuu.
Katika maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba, idara ya machapisho ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mmekuja na nini hapa?
Sana sana tumekuja na vitabu kwa ajili ya kuonyesha mbalimbali, na tuna vitabu pia vya ujasiriamali ambavyo mtu anaweza akaja pia akichukua vitamsaidia kwenye kazi zake za ujasiriamali.
Kwa jina naitwa Engineer Lea Marwa, mimi ni mwakilishi wa BICO. Tuko chini ya College of Engineering and Technology, COET. Sisi kama BICO tuna offer professional advice kwenye mambo yote ya engineering, kwenye field sita kama zilivyo department ambazo ziko chini ya COET. Tuna field ya structural engineering, kuna transport and highway, kuna mechanical and mining, kuna electrical, kuna water resources. Yeah. Kwa advice tunazotoa ni tunashiriki kwenye kudesign, tunashiriki kwenye kutoa ushauri juu ya miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile ya ujenzi, ya maji, ya barabara, ya umeme, kwenye industries kote tuna play part kama BICO, na pia tuna laboratories ambazo tunafanya testing ya material yote. Kabla project yoyote haijaanza, kuna testing ya material mbalimbali kama udongo, mchanga, maji, yote hayo tunashiriki chini ya lab zetu. Kuna lab tofauti kama engineering materials, tuna test mabomba ya maji. Pia tuna lab ya structural, tuna test ubora wa concrete, wa zege kabla hujaenda kutumika. Tuna test pia quality ya maji, tuna test umeme.
Sasa kwenye maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba, mmekuja na kitu gani hasa?
Katika maonyesho haya sisi kama BICO tumejipanga kukutana na wadau wetu. Kwa hiyo tunataka wadau wajue kuwa tupo na tuweze kushirikiana nao katika kuleta maendeleo katika jamii yetu.